Unajua niliona HannahBenta kwa Obinna nikashtuka.
Imagine mmoja alikuja akivaa venye anataka. I think wale watu wanatafuta clout because I'm sure HannahBenta anaongea na huyu Sabriana very well. They talk. Na uliona chali ya Sabriana, yule Sabriana is very useless. Uliona chali yake? Sarubaru wengine hata ziele. Uliona chali ya
Nilimwona alikuwa anakaa kama nini makanga. Wale makanga wa 28, wa 28.
Eh.
Guy.
Ya, chali ya Sabriana alikaa kama makanga. Then wewe umejua that's wasichana wako confused hii TikTok.
Kai, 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 kai. Aki nasikia vibaya. Kama hivyo ndio hiyo crop ya Gen Z wanakaa. Hivyo ndio vile wana date.
Bye.
Na uliona nywele yake?
Alikaa sijui niseme nini hata sijui nini.
Nywele ya huyo kijana ni kama alikuwa ameweka sijui alikuwa ameweka kiwi na ikakaa, akaweka tena oil ikasimama.
Let me tell you, hii wasichana warembo ni nini bana? Hata Nian na ule kisarubaru yake pia ni shida.
Nani huyo?
Nian si umejua waliachana Nian, umejua ni Nian?
Nian ni nani?
Hujui
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
kule kataka ng'ombe ya Kayole anaitwa nani? Ule ana bleach. Kenya kwa ni eh.
Oh, but Malisafi, mimi unajua siku hizi stori za family siwezi nikasema. Uko na brothers na sisters, Malisafi?
So Nyakwar eh.
Uko na brothers na sisters?
Mimi niko na brother and sister. Brother yangu ananifuata ni daktari.
Nice. Maneno
Ujuangi?
ya family ni delicate, Malisafi.
Ah. So umeninyima game mbili.
Family game gani? Nicheze na wewe game?
Mbili tu saa hii, mbili tu. Niko broke.
Sasa unafikiria so unataka kunitumia kama kitega uchumi.
Umoja nilikuwa nani? Kutega uchumi hata mbili tu, si ati kukutumia, tunacheza. Ukinishinda moja natoroka.
Hizo game zinachezwa aje? Wati au tunatoroka? Kwanza tuongee kidogo alafu tutacheza.
Sina. Ehe.
So yaliyojiri. Kuna nini huko nje yaliyojiri ni nini?
Ehe.
Guy, unajua niliona HannahBenta kwa Obinna nikashtuka.
Imagine mmoja alikuja akivaa venye anataka. I think wale watu wanatafuta clout because I'm sure HannahBenta anaongea na huyu Sabriana very well. They talk. Na uliona chali ya Sabriana, yule Sabriana is very useless. Uliona chali yake? Sarubaru wengine hata ziele. Uliona chali ya
Nilimwona alikuwa anakaa kama nini makanga. Wale makanga wa 28, wa 28.
Eh.
Guy.
Ya, chali ya Sabriana alikaa kama makanga. Then wewe umejua that's wasichana wako confused hii TikTok.
Kai, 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 kai. Aki nasikia vibaya. Kama hivyo ndio hiyo crop ya Gen Z wanakaa. Hivyo ndio vile wana date.
Bye.
Na uliona nywele yake?
Alikaa sijui niseme nini hata sijui nini.
Nywele ya huyo kijana ni kama alikuwa ameweka sijui alikuwa ameweka kiwi na ikakaa, akaweka tena oil ikasimama.
Let me tell you, hii wasichana warembo ni nini bana? Hata Nian na ule kisarubaru yake pia ni shida.
Nani huyo?
Nian si umejua waliachana Nian, umejua ni Nian?
Nian ni nani?
Hujui Nian? Pia waliwachana na nani? Na ule chali yake. Sarubaru wengine wasichana siku hizi wanadate wasichana wanaume wengine hata wana maelekeo.
Na nani ule mwingine anaendeleaje? Huyu mwingine anaitwaje huyu?
Nani?
Huyu mwingine pia. Wachana na huyu Paris. Tifdol. Huyu Tifdol naye anaendeleaje? Guy, you know these young women wananipatia uoga.
Don. Yule mmoja alikuwa confused, yule Mkamba.
Oh, huyo mdogo.
Yule ni confused element, yule hana maelekeo.
Guy, and they are so young.
So alipigania ule mtu. They are very young. Mmoja alafu wanapigania wanaume hata maelekeo kama nini. So umeona ule msana Mjaluo vile alianikwa akinyonga.
Yupi?
Hii wacha nikutumie saa hii uone.
We, Malisafi.
Unatumia nani?
Sina kutumia wa kinyonga.
Msichana nipatie tu jina yake, usinitumie mtu akinyonga.
Anaitwa Lupi. Tujui hii nini ilitoka wapi? Uliona ile interview mpaka anaambia nani nataka kukupiga na nisa kupiga.
Hata kweli amekuwa.
Uliona hiyo interview?
Oh, ule msichana ule Sabrina si ni Mkisii?
Eh.
Ule angekanyaga Hannabentta vibaya sana.
Na Hannabentta ana nguvu, ule dem anakanyaga vibaya.
Ule do rodho maber. Do rodho maber.
Ah.
Do rodho. Hey.
Ah. So Hannabentta mjana.
Sabrina anaweza chapa Hannabentta vibaya sana. That was a mistake.
Ah. Lakini sasa this lady Hannabentta.
But wacha ni call out huyu Obinna. Obinna is a bad man.
Ah.
Huyu Oga Obinna ni mtu mbaya sana.
Wacha nikwambie Diana Rose, Obinna is a very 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 Obinna anaweza lower himself mpaka ana clout chase za ujinga. Umoja ziko why Obinna anataka nini?
Yani ni mjinga kabisa. Nimerealize Obinna ni mjinga.
Eh.
Kumbe ni dwanzi hivyo. Ati ako pale anaangalia makaratasi alafu anauliza Hannabentta ati hii ni infection ama ni nini? Like he wanted to know ugonjwa ya watu kwa online.
Eh.
Kichwa yake ni mzuri kweli?
Ah.
Nini mbaya na nani? Nini mbaya na huyo Obinna surely? Ati mi nilimchukia sana after kuwatch hiyo.
Na uko sawa, watu walipata kaswende au ni clout chase? Mimi sidhani kama kuna kaswende, sidhani kama wako na kaswende.
Wacha nikuambie, unaona, we cannot say kama walipata ama kupata, lakini vile watu saizi wanalalana Kenya, watu wanalalana kwa magroups. Unaona ma Gen Z wana watch nini sana, wana watch porno mingi, hiyo ndio inawaumiza.
Ah. Ah. Ah.
So wanaenda kujaribu hizo vitu huko porno, ndio wanakuja kujaribu hizo group.
Ah. So mmoja anashangaa mpaka walikuwa wanapigwa, walikuwa wanapigwa, mtu anakula nini? So ulisikia vile nani alikuwa anakula? So Brianna. Sitaki kutaja watanibiwa wananisuspend.
Na so unajua Sabrina alipiga mapicha za huyo akikula na nani pia amempiga picha. Siku na hizo mapicha zao.
So kuna wale wanikwa
Walikuwa wanapigana mapicha.
eh.
That is the thrill of it.
Lakini what's going on because Captain Sami is very broke. It's what about money au this au amerogwa. Umoja anashangaa. Is this what about money?
I don't think it was about money, it's about identity. Unajua kuna hao watu wanatoka US wanadanganya wasichana wa Kenya watawaoa wapatie green card.
Ah.
Yeah, hiyo ndio hivyo.
Diana Rose, mimi sitaki kusema.
Sema.
Msichana wetu ule Mangambo. Umejua nafikia alianza kuweka nini motivation, inataka motivation quotes. Yule plastic, ule wa plastic onekana amelengwa.
Nakwambia anaoa. Eh?
Kwani hujui?
Ilianza lini?
Kamelengwa, nasikia anaweka so kanaweka tu motivation quotes.
Ameleta Yesu karibu sasa.
Ya, sasa ameleta Yesu karibu. So nasikia mambo haiendi poa.
Aone.
Jabuma, thank you so much. Mambo haiendi poa.
Na ule rafiki yetu isiku yako na mimba aki Malisafi.
Ngani?
Ule mwingine mwenye anapika mchele na maji gorogoro 10.
Ule dwarf. Oh, nani Chinedu. Ako na mimba?
Nilisikia kuna mimba, isikuwa kuna mimba aki.
Ule mzee anaweza mpea mimba. Mimi ule mzee naona amefika menopause.
Hapana, huyo mtu ako tu sawa.
Ah.
Lakini ako na
Hata napika mchele kwa unaona na maji mtoto.
Malisafi japo makoro ile nade. Malisafi.
Eh?
Malisafi, unajua kuna bibi.
Eh?
Unajua kuna bibi.
Huyu jamaa. Sinasikia alidivorce. So alidivorce.
Si basi huyu jamaa alidanganya Chinedu amedivorce.
Akiacha divorce.
So hii siku mbili alikuja akapea Chinedu mimba. Maybe Chinedu alikuwa anataka mimba.
Maybe Chinedu alikuwa anataka mtoto maybe.
Lakini sasa uzae, mbona uzae na mtu akona? Anyway, sawa, maybe hiyo ni agreement yao.
Malisafi.
Lakini umwambie Chinedu.
Umesikia latest
Yeah. Sijasikia.
kutoka US?
Sijasikia, mimi ndio akaunti yako ilissuspendiwa ndio imerudi. Nime notice imerudishwa.
Eh?
Ah.
Umejua pali za Kapela yuko?
Nani? By the way, nilimpigia juzi, nilipigia Pela si maingi.
Kapela.
Nilimpigia by the way nikamsaka umoja. Sasa mimi watu wakilipotea, Zaka Pela we used to support me. I called Zaka Pela, hakunipigia. Simu yake ni kama yuko online. What's happened?
Wacha ninyamaze. Sitaki kuongea mingi.
Nini mbaya?
Wacha ninyamaze.
Si brother yake alikuwa hapa Kenya akadinya nani? Brother yake alikuwa hapa Kenya akadinya this lady anaitwa Asli.
Nani?
Si brother yake, brother ya huyo Nelson.
Maybe msichana yuko.
Hapa Kenya. Kuna huyu msichana anaitwa Pamela Asli. Ndio girlfriend yake.
Alisafi na Sharibanda ako wapi?
Nani?
Sharibanda.
Talibana ndio nani?
Sharibanda sijamuona mimi ako wapi?
Simjui. Talibana ni nani?
Hujui Sharibanda?
Talibana ni nani guys?
Huyu mwenye anaimbanga mawimbo anaenda anaweka kwa video kwa rekodi nyingi.
Oh, Cheryl Gabriel.
Ya kwa
Sijui yako wapi. Si yako tu nilimuona. Mjua mimi said I was very disappointed at Cheryl Gabriel because how can nani anaachana na bibi yake?
TikTok.
Ugonjwa iko mingi. Mimi hata saa hii mimi mjulusi yangu mimi na keep walai. Ugonjwa yenye iko kwa hii TikTok ni mingi.
Na si wewe nasikia ulikuwa unataka kulala na nani? Na Sandra.
Na sana mgani?
Si uliomba Sandra kitu vile alikuja Kenya.
Walai hiyo naisabeba mkono sikumuomba. Sanda alikuja mpaka kwangu nilikuwa nataka kumkula ningemkula. Sikumuomba. Kama kuna evidence can prove sikumuomba Sandra nini. Kitu nilijua si alifanya Sandra si alikuja kwangu akiwa na mimba.
Wewe
Sandra si alitoa mtoto ametosana na kichwa yangu. Eh?
unajuaje ulimpeleka?
Sandra alikuwa na mimba akaenda akatoa mimba hapa Kenya. So mimi ningenyandua aje mtu ako na mimba? We au hata kama ni wanaume ningekula aje mtu ako na mimba? Sandra alikuwa na mimba kubwa sana alikuwa hapa Kenya.
Watu wako na mimba ni watamu kukula hujui.
Mimi nilimuomba saa ngapi? Eh?
Watu wako na mimba wako tu sawa.
Mimi Sandra sikukula hata sikumuomba.
Malisa.
Sandra alikuja mpaka kwangu mpaka we hang out mpaka tukafanya nini? Umeona? Sikumkula. Hiyo naye wameniwekea. Umeona? Alafu pia huyu Shiro alikuwa na discuss, kumbe ni mtu namjua alitaka kuja mpaka kunipromote kwa saloni yangu imagine. Mimi sikuwa najua ni Shiro mgani.
Hirosi alikuwa mboka, yeye naye ameingia mboka tu full swing. Alikuwa anataka kuomba.
Joffrey alikuwa na sasa moja hii story walichukua advantage kwa Pamboka. So Joffrey ndiye alikuwa na advice, mmoja Joffrey comedian alikuwa na advice Shiro, jifanya unalia ndio upate lion, unaelewa?
Oh. Hiyo siku alikuwa anatumiwa lion ama?
Si wanaishi na ya, si wana hiyo siku si Joffrey alikuwa na advice. Atijifanya unalia lia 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 kidogo. Si Joffrey alikuwa na advice.
Wa?
Huyu Joffrey. Yes, wanaishi na Joffrey kwa nyumba moja.
Oh, so Geoffrey alikuwa kando ya simu akitumiwa malions anamwambia Lee.
Ya, lia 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 kidogo, ongea na usuni. Joffrey was there.
Wa, chekesha.
Yeah. So, it was
Lakini wacha nikuambie. Unaona hii TikTok by December story ya kupatiwa pesa ya kuombaomba inaenda kuisha.
yeah.
Watu waende kazi mapema. Kama umechukua gari loan, kama umeenda uishi kwa nyumba ya 70,000 na huna kazi, anza kujipanga because pesa imeanza kuisha kwa TikTok.
Na hata huwa anabenda atahama kwa hiyo nyumba. Trust me.
Ataenda Kayole.
Ataenda kwa jirani ya Collins.
It doesn't make sense for anyone who is unemployed to be taking a
Tulisikia, lakini sisi tulisikia ujaluo ujinga, si Collins anaenda kuuza shamba kwao, anaenda kununua gari. Guys, Collins mmoja alienda umoja,
Si anaweza na shamba atafanyia nini Malisafi?
eh?
Shamba atafanyia nini?
Si samba ni mjua for your generation, si nani? Collins ako na mtoto. Ataachia mtoto nini?
Malisafi, wacha nikuambie. We umeona Wajaluo wangapi wamejenga manyumba?
Ah, ni wachache.
Hata Ong'ondo Were, huyo Ong'ondo Were ameacha nini? Si ameacha so much. Si amekufa? Let me tell you one thing you should learn to do, Malisafi. Live for the day, live for the day because tomorrow is unknown. Ukipata pesa yako, enjoy yourself, eat your money, reward yourself, forget about things that sijui unajenga nyumba kubwa nyumbani, unaachia nani? Mimi kama sahii niko hapa US, mi huonanga watu wakibweka eti kuja nyumbani, rudi nyumbani, narudi nyumbani kufanya nini?
Na ile nyumba ilianikwa, ile nyumba ni yenu.
Mm-mm.
Ah.
Mm-mm. Siulize Neli, si Neli rafiki yako? Tumuulize.
Ah.
Yeah,
Kwani ile nyumba alipiga nani? Ipiga nani nyumba? Eh, haki ya Mungu. Niliona nani?
tumuulize.
Niliona nini Lady J akiwa kwa Jacqueline Ombewa. Akiwa kwa shule yake amekuwa confused.
Na sahii unajua kwa stress.
Analeta watu wanafyeka shamba, hata anasema anafanya farming. Farming mtu anaku farming kufyeka kichaka.
Kichaka ya shule.
Kichaka imekaa kama makwapa ya Kawira. Kichapa, umeja Kawira nyoi makwapa.
Makwapa hata kama Kawira nyoi, Kawira at least ametoka kwa hii kelele ya TikTok.
Kwani siku hizi ako wapi?
Si ameconcentrate na Kanyari.
Na nasikia chini no maikwa yake.
Nini?
Ule chini no mali launch si yake.
Anatoa wapi children's home? Si anafanya tu hizo vitu na Kanyari.
So hii story ni ya Kanyari. So okay, ni Kanyari amechukua Kawira kama mtoto wake.
Kawira kitu Kawira anafanya, Kawira anapata visibility na hizo vitu.
Yeah.
Si anajiuza kwa ground.
Okay, anajiuza aje.
Kawira anajiuza kwa ground, anajiuza kwa ground, watu wanamjua kwa ground.
But watu watamjua. Ukiona amekuwa na kina Kawira, Kawira is very smart. Mimi by the way naona bila anafanya is not, lakini so kama mtu amemchukua kama Kanyari amemchukua kama mtoto wake, that's well and good. Lakini hapo wafanyi munyandusi.
Kwani Mnyandu sitamfanyaje?
Wanafanya munyandusi? Au sidhani kama wanafanya munyandusi. I think Kanyari amemchukua tu kama
Mali safi, siasa ya Kenya kuna vitu mbili, pesa na kuma na mboro. Three things, hakuna kitu kingine. Those are the only things that exchange in Kenyan politics. Hata we unajua. Siasa ya Kenya ni kuma, mboro, pesa, vitu tatu tu. So ina depend vile mwenye utapatia kuma yako na akili yenye utatumia. Ukipatiana kuma bila akili hakuna pale unaenda.
Lakini mimi namhurumia ile wakati alikuwa anapea Obidan Dela, wakati alikuwa anapea Obidan Dela nini hapo, naye alicheza bure.
Imagine kulala na mtu maskini kama Obidan.
Obidan Dela si alikula pesa ya mjane.
Ni Obidan amelaaniwa. Obidan lazima ingekuwa alikula pesa ya mjana mwingine huko kitambo na imemfuata mpaka leo. Unajua wajane wanalaani watu.
Kama baba yake mkufi. Mbona baba yake mkufi amelaniwa?
Hayuko sawa. Mimi nakwambia hao watu wote mtaona vile they will end up badly. But hata Jacqueline
Mbona baba yake mkufi mmoja nani amemuosha ule bibi wake amemuosha huyu jamaa siku hizi amekuwa clean.
nani?
Kitambo alikuwa kama mguu ya tinga tinga, alikuwa mchafu.
Kabisa kabisa. Si nani je nani? Janet Maingi alisema ati alikuwa ananuka vibaya mpaka ilibidi aende akalete marashi Dubai. Alimnunulia marashi ya Dubai ndio ajipake nayo.
Ampe.
Alikuwa ananuka mavi, yani vibaya, yani mpaka hata angeweza ile. Janet Maingi ndiye alisema, sio mimi. Janet alisema alikuwa ananuka vibaya mavi mpaka ilibidi anunue yani aliimport perfume kutoka Dubai ndiye ampatie apake.
Guy, jana Rose, hii kitu kusikia.
Ni ukweli, si Janet Maingi.
Do you know Githaiga alikanyaga wrong wire?
Alikanyaga wrong wire. Unajua.
Alikanyaga wrong wire mpaka anaanza kulialia. Mimi nilimwambia, mimi naambiaga TikTokers, Diana Rose, mimi nimeserve chai for long. Kuna some stuff is not tea. Inza kutuletea mashida kubwa sana.
Unajua problem ya Githaiga, ako na watu wenye wanampatia ile heko heko hapa kwa TikTok. That's the problem na chai. Chai kama una serve na uko na watu wajinga wanakupigia makofi, unaumia, yani kichwa yako inakuwa kubwa. Unaona ni kama you are untouchable.
So mimi niliambia Githaiga, mimi I always tell this thing on this app. Sio kila kitu ni chai. Umesanyakanyaga life wire, itabidi ukimbie. Itabidi ukimbie. Kila kitu sio chai kwa hii app.
So amekimbia ameenda wapi?
Mwambiaga watu hapo. Itabidi si alipelekwa mbio bwana.
Ako wapi sahi?
Nasikia ako Majulos.
Majulos ya wapi?
Alikolewa na Meru Preti, alimuinvite Merupreti.
Wapi hapa US?
Eh.
Nani? Githaiga hawezi kanyaga Amerika.
Hawezi. Aki ako Netherland. Netherland iko US hawa.
Hawezi pata visa na hizo matusi yako nazo hapa kwa TikTok. Unajua sahi ukienda kupata visa Amerika lazima upatiane account zako za Facebook. Hawezi pata visa na hizo vitu.
But ako huko, Diana Rose ako huko.
Hayuko US, hayuko US. Maybe Europe, not US. Hawezi. Hapa hawezi, hawezi, hawezi.
Sasa ako wapi?
Mimi nasikia alienda South Africa. From what I've been told ako South Africa. From reliable source, Githaiga ako South Africa.
Lakini sasa mimi nataka kuambia. Umeona Diana Rose, mimi najua wewe upatane na Githaiga, but I want to advise Githaiga one thing. Mimi nimeserve tea before hata Githaiga ikuje TikTok. I want to tell Githaiga, sio kila kitu ni tea. Hii kitu itampeleka kwa noma ingine kubwa sana.
Mimi nataka kutafuta hao wenye wanataka kummaliza niwapatie motisha. Kama wanataka pesa nitawaongeza.
Umeona niliona video yake, alafu pia kuna information nilipewa. Hii kitu Githaiga atapelekwa Githaiga. Hata kama atakuja kunitusi, na mimi I want to tell Githaiga the truth. Githaiga, not everything is tea.
Ashikwe Githaiga, wacha nikwambie Githaiga amedharau wacha nikwambie Githaiga amedharau familia za watu, watoto wa watu, unaona?
Kuna wakati
Na anatusi watu bila sababu. Unaona? Na yeye ajui, unajua Githaiga ajui boundaries zake. So mimi kama kuna mtu anataka kumfanyia kitu, kumshika aingie ndani, amkamate kabisa. Yeah, I don't feel anything for him. He is a shameless person. You have to know your boundaries. Hapa kwa TikTok watu wamekosa boundaries. Yeah, watu wamekosa boundaries.
So umeona kuna some people you can't mess up with. Umeona? Umeona, wacha nikwambie, kuna kitu kinatudanganya kwa hii app is viewership. And leo wacha nikwambie, hii TikTok watu wanakusangilia do this do this, but ikifika mguu 200 hautaona hata mtu. Hata hautaona, hata mtu atakuja kwa police zone, hautawahi ona. What people don't know. Diana Rose, mimi nimetoa watu wengi sana kwa cell. Bena Softy wakati alipelekwa nini cell, mimi nilienda kwa mtoa. Huyu msichana alikuwa anaitwa, huyu msichana alikuwa anatusi Zero Style. Wakati alikuwa anapiga kelele kwa TikTok, no one was nini. Wakati alisufungwa, mimi tulienda huku paka tukanini, paka Chirazi aliongea. Yes, aya, tukienda kwa nani? Who is this? Kawira, hata Kawira si mimi nilitoa cell. People don't know this thing. Na nataka kuambia Githaiga, Kawira utajipata kwa noma, no one will help you. Mimi ni cross a lot of things kwa hii app.
Unajua Githaiga anajiona amefika kwa sababu kuna wamama wanampatianga pesa. Yeye huona amefika.
Wamama huisha. Wamama wanageuka.
Yeye huona amefika sana.
Ulizeni Kolo.
Yeye hujiona amefika sana. So hao wamama wanampatia.
Waulize Kolo, when Kolo was arrested, hakuna hata mama alikuwa anapokea simu. Hakuna. Mimi nilipigia kina nani wakati Kolo alikuwa anataka, wakati arrest wa kwanza ile tulitolewa cash bill. Do you know sisi tulisumbua, tulibeg watu kwa nini wachangie Kolo. So guys, hizi machai mnafanya, mimi nakwambia not everything is tea. Ndio maana mimi kuna chai zingine huwa nanyamaza. Kuna chai zingine za kuramba.
Watu wako na midomo kubwa sana hapa kwa hii TikTok na
We. Yeah, mimi naambiaga watu. Wanja amepeleka Githaiga mbio mpaka Githaiga is crying.
Yeah, wacha alie lakini asimwachilie, anafaa kumuingiza ndani.
Na mimi niliambia Githaiga, sio kila kitu ni chai. Guys, mimi naambia tu Githaiga, mimi nimekuwa tea master. Not everything is tea. Umoja what people guys, mimi wacha nikwambie, mimi mtu akikuja kuniandikia jealousy, I'm addressing Nelson kwa business yangu.
Ashike tu.
One of not a business, one of my business. So jealousy nionee mtu ya nini?
Umeongelelea jealousy, lakini wacha nikuulize, kwa nini Nyakwara kuna wivu hivyo na Cindy?
Umejua anajivafanya hapo Nyakwara ni wivu. Nyakwara kuna wivu, jana nilitusi bure tu.
Eh, Umera Nyakwara janyiego mera.
Ni wivu. Wakati Cindy hakuwa ananunua hii gari, umejua mimi nilifanya makosa, by the way, I didn't regret. Mimi nililiki hiyo gari ya Cindy. Mpaka Cindy alinililia Malisafi, mbona unanilikia gari? So mimi nilifanya makosa kubwa sana. I am the one ulifanya makosa mpaka nimefungulia watu wawili waone wivu.
Yaani mpaka unasikia uchungu yenye nani anaongea nayo. Yaani anaongea na uchungu mpaka you can feel the pain.
Mtu ananiambia tafuteni kazi.
Hiyo ni
Yeah, unaona tu hiyo uchungu. Mimi namuona tu vile Nyakwara feel pain.
hey.
Alafu anakuja kunitusi. Mmoja Nyakwara ni rika ya Tuli. Umoja Nyakwara kama ingekuwa Carolites, Nyakwara sasa angefanana na Tuli.
Hey, wacha tu hata hivyo. Like unajua ana condemn Cindy kwa kuongea vitu mbaya mbele ya mtoto. Nyakwasi anaongeanga vitu mbaya mbele ya mtoto wake.
Wacha ni ndio nimemwambia akinitusi jana, nikwambia Nyakwara, wewe unaweza condemn mtu kuongea about someone when you are talking rubbish in front of mtoto wako. So Nyakwar na Cindy, at least Cindy better than Nyakwar. Mimi naona Cindy is better than Nyakwar. And Cindy is smart upstairs. Wacha nikwambie mimi leo na watu tell you, me I know Cindy is very smart upstairs. Huyo msichana can save herself money.
No, she's just a nini, a manipulator, that's all.
Wacha nikwambie kupewa gari hata kama ni loan gari ya 4 million sio rahisi. Mimi naambiaga watu.
Ni hari ya siku hizi ni 4 million.
Ja, gari si ile iko na roof, ile iko na nini ni 4 million cash.
Oh,
Yeah. So kupewa gari kama hati nini, mimi najua story ya hiyo gari sitaki kuongea vile Cindy aliniwarn nisiongee story yake, umeona sitaki kuongea story ya hiyo gari. Watu wataona kama namuonea wivu. So Nyakwar ako na wivu.
lakini unaona wote wako sawa. Unaona watu wote wananunua magari na hawana kazi, ni wajinga wote. Huwezi ukanunua gari na unategemea watu wakusaidie kulipa.
Alafu
That is stupidity.
ya na TikTok inaisha, mtalia mpaka lini guys?
Nimekuambia TikTok tukielekea hii Disemba hii, nakuambia there'll be no money. Unajua, unaona sahii wamefika mahali wanaanza kulalana kwa live, wanaanza kupigana mangumi kwa live, wameanza kuleta stori za kaswende na condom kwa live because they are becoming more and more desperate. Hiyo ndio shida.
Yeah.
People are becoming more desperate for money on TikTok, so they are resorting to very very dubious means.
Desperate for money. They want money.
Unaona?
Aki nani Dana, sunipe historia ya Zaka Pele.
They need
What's wrong with Zaka Pele? Mimi nilimpigia
nitakupigia, si unajua wewe tutaongea kwa simu. Sasa Pele naheshimiana na yeye, sitamwaga, sitaongea chai.
wala Dana Rose, mimi I called Zaka Pele akwa online. Umoja nilikuwa nashangaa guy, this guy. Umoja Dana Rose kuna kitu inafanyika kwa hii.
Huyo ni nani nimeona ameingia hapa? Swabrina. Huyo Swabrina nimemwona amepita hapa, ama ni nani?
Sabrina mgani? Ule boyfriend yake imekaa makanga. Ni Sabrina yule boyfriend yake amekaa makanga.
Sabrina ni lakini mi siku hizi wasichana sijui wako na akili aina gani. Sabrina vile ako mrembo hivyo anaenda kukaa na ule chokora, anakaa kama makanga, chokora kabisa. Yaani msichana ako na mwili mzuri, that body that that girl has, bado anaenda kukaa na machokora. Yani mimi nashangaa na wasichana, kwani akili imeenda wapi?
Baadaye ile boyfriend yake, baadaye bado mimi niliona boyfriend yake amekaa makanga.
Unaona? Mimi unajua ule ni mtu anafaa ule ni mtu mwenye anafaa kuwa na date mtu kama Mafla.
Ona vile alivaa.
Ule anaweza kuwa anafaa kuwa na Mafla. Sikudanganyi. Guy, sikudanganyi. Kama sio Mafla, Sonkei. Sonkei. Wale ndio wasichana wanawake wenye wako na sura mbaya.
So, baadaye Son K.
Unajua Sonkei anakaanga nini?
Nasikia nani? Kuna mtu nilisikia kubroke.
Sonkei anakaanga punda yenye imenyolewa. Ako na sura mbaya. Ushaona punda imenyolewa?
Aki kuna mtu nasikia kubroke anaomba paka pesa ya kulipa bills. Alikuwa nani? Son K ama nani?
Ilikuwa ni Snow White. Snow White.
Hiyo ni ukweli.
Snow White ndiye aliishiwa mpaka akaenda kuomba rent mahali 500.
Wait, Snow White yenye najua.
Ni Snow White. Yes, Snow White. Ni Snow White.
Lakini sasa kama aliomba mbona mtu akuja?
Mimi nimekwambia hao wasichana sijui nini mbaya nao. Angalia vile huyu msichana ni mrembo, alafu anatembea na chokora mpaka nikashtuka. Eh? Huyo jamaa hata ulikuwa unamuona tu.
Nani Sabrina?
Unaona hata Obinna kuwa anataka kusonga karibu na yeye juu inakaa
Yeah.
mdomo ilikuwa inanuka. Hukuona Obinna akibeba mapua yake hivi akiwa akisonga karibu na yeye akijaribu kuongea, Obinna alikuwa anafanya mapua hivi. Haukuona?
So hiyo ni boyfriend ya Sabrina alikuwa ananuka kwa Obinna.
Guy, Yeah, man, I think mdomo yake ilikuwa inanuka, but listen,
Na umeona huyu boy alivaa kama makanga.
si ni chokora tu. Juu hata ukimuuliza sahi huyu mtu anafanya kazi gani hawezi kukwambia.
Eh.
Guy, mi nafikiria wasichana siku hizi wamekuwa wajinga.
Ah.
Hebu angalia vile watu wako na mamwili poa poa, matako, shape, kila kitu, lakini unapata analala na chokora.
Ah. Son K ako hapa ameandika ati Son K huyu mama anaota.
Hebu block hiyo punda mwanamke asikuwe hapa karibu kwa live yangu, sitaki kumuona.
Oh, ulimblock wapi?
Block hiyo ataanza kuleta punda wenzake hapa.
Nimeona kila kuandika
Unajua mwanamke sura mbaya akifika kwa live yako, wanawake sura mbaya wanamfuata.
Na nikuulize Big Daddy ameenda wapi? Big.
We, hujui kuna nini? Sahii wanasaka watu huko kwao. Jana na leo msako uko huko kwao, si mchezo.
Eh.
Wacheni Big Daddy wale.
Msako ya?
Si watu wa nini? Watu wa barafu, wa barafu wa Amerika. Wale wanashuku kuna msako huko kwao, ile si mchezo.
Ah, so anasakwa.
Jana na leo.
Ah. Ndio maana Big Daddy Big amepotea.
Ya, kuna msako ni kubaya. Wacha nikwambie, watu wanapenda kuongea kuhusu hii kitu ya makaratasi. Saa hii pali tumefika, hata uwe citizen, hata uwe nini, haijalishi. Haijalishi, hao watu wanashika kila mtu. Haijalishi.
Akida na Rose, sijui mimi siku hizi siwezi charaza. So nataka akaunti ya Majulos. Sijui kama utanifungulia. Siku hizi siwezi charasa mtu, utapata suspend. Hata hii backup yangu ilissuspendiwa, imagine.
Nitakufungulia, utanipatia details, nitakufungulia.
Yeah, imagine. So hata main yangu moja bado imesuspendiwa mpaka tarehe 10. Main account siwezi kuja nayo live.
Wali ilifungwa lini?
Ilifungua nikiwa home. Wakati nilikuwa na charasa nani? Tulikuwa tunacharasana na hiki huyu amefika huyu anakwanga ni huyu
Na rafiki yako alifika wapi? Alifika wapi na story ya Menace?
gani?
Rafiki yako aliachana na Menace.
Rafiki yangu.
Otoyo.
Uniache Diana Rose.
Otoyo. Otoyo mauso gini. Otoyo manonyisa nadhi amany liend chuora.
Huh?
Tinde orumo orumo maonge.
Ah ah. Ah, tuache hiyo story nani. Uni best yangu.
Lakini wewe ukikaa kwa live ukinichamba, unanichambanga. Mimi si ni best yako ama mimi si best yako?
Mimi sijai kuchamba. Sijai kuchamba.
Malisafi, unajua tumetoka mbali sana na wewe.
Sijai kuchamba walai. Mbona unaita Rachel Otoyo?
Nilisikia ukidanganywa mahali kwa kona ingine hapo. Wewe nilikusaidia kama ulikuwa unataka kumalizwa wewe. Ane mana konyi.
Sasa wewe si mlikuwa na plan pamoja kuniua na Ati.
Mimi nataka kukua ulinitusi mamangu. Mimi ndio ulinitusi. Wewe ulitusi mama, wewe ulitusi mama ya Ati.
So hii story ilikuwa kweli. Ati alikuwa anataka kuniua.
So mimi nilikuwa nakuua kwa nini? Na si mamangu.
So hii story ilikuwa kweli. Ati alikuwa anataka kuniua. Ati alikuwa anataka kuniua ya ukweli.
No dwa tieki maler. Tiendi gino nya tieki.
Eh?
Mano wawe kik wabuse mang'eny.
Ni TikTok.
Ndio maana kwambia ukitaka kuwa tea master kuwa careful.
Yeah.
Kuwa very careful. Story ya kufungua fungua tu chai ovyo ovyo ukiongelelea watu.
Ah, sio poa.
Kuwa careful. Uh-uh. Not good.
Ah. But Ati can do that. Najua anaweza fanya. So anyway guys, this is my backup account. Kama huja follow, make sure you follow. Tunatafuta chai, tunaleta chai.
Uko na followers ngapi hapo?
Eh, yako backup.
Eh, umefika na ngapi?
Nimefika 10K.
Oh, wow.
Niko na 10K.
Na nyinyi mnapatanga followers haraka.
Niko na 10K sahi kwa hii backup. So hii ndio tulikuwa na moja siku TikTok siku hizi.
Bansi bado anaishi na Recho.
Ah, basi hakuna kwake.
Oh.
Ah. Basi hakuna kwake, Recho hakuna kwake.
Acha ninyamaze.
Ako kwake.
That's good. Watu watafute kazi hapa TikTok.
So
If you don't have a job, don't get involved in some things. Wacha kuingia kwa nyumba ya 80,000 kama una kazi.
okay, Dana Rose, hebu tucheze game mbili.
Nataka tucheze game, lakini Malisafi mimi si mtu wa game. Like I really don't like.
Yeah, nakuja najua. Hebu acha tuone kama nitashinda.
Unatakaje?
Lakini wewe uko na wadosi.
Unatakaje? Watu wangu hata sahia wako wanalala.
Eh.
Mimi sipendi games. Maybe I'll just be here so that you can earn. Mimi I'm not a game person.
Oh, napenda ombea. Na si ndio naona uko na watu wanakunini.
Mimi si mtu wa game Malisafi. Na kuwekea tu lakini
Dana Rose umesema ujui ni yani.
mimi sio mtu wa game. I don't do games.
So nasikia King Master ameachwa.
Wacha King Master amefanya nini?
Ameachwa.
King Master ni mjinga. King Master na nani wanafanya.
Umejua sahi umejua alisaidia Cindy kuraise pesa ya deposit ya gari, alafu sahi Cindy I think anajaribu kuchange mind, umeelewa?
No, but that's something they both agreed on. Yaani unafikiria ati King Master na Cindy walikuwa mpendana?
Yeah.
Si wote wali agree kufanya hiyo uchafu.
Ah.
Yeah. Cindy mwenye anaingianga kwa choo anakunia for 7 days anakuja kuwaonesha. Hiyo pia ni mboka yake. Sasa hii pali tumefika watu wanarudi chini. So, Cindy alianza na nyonga mia mia alafu akawacha akatoka huko.
Ida, thank you so much.
And then she moved to hii story ya kukuja hapa online ku make watu walaugh hivyo tu kidogo. Lakini sasa hivi
Dana, umoja Dana ukiandika hiyo 3 inamaliza times 3 inakuja.
time 3 inamaanisha
Okay, ile okay, saa hii wamesema wanataka 18 roses. Kila mtu atume roses. Umeona saa hii? Kila mtu umeona wanataka 18 roses.
wapi?
So kila mtu unajua ukituma 18 roses, 18 roses wanafungua so times 2. So if mtu atatuma itakuwa times 2. Unaelewa?
Nani anatuma 18 roses? Wewe.
So hawa watu wako kila mtu atume roses. Umeona? Guys, kila mtu atume roses. Kila mtu tume roses. Dana hujui rose game then kunaenda.
So nikutumie?
Ah, wewe watu wanakutumia, si ati mimi guys, kila mtu atume roses on your side.
Oh, okay.
Guys, kila mtu roses, kila mtu roses inaisha. Kila mtu atume roses. Hata wewe naona umefungua already. Kila mtu roses guys inaisha, mimi sitapata jameni.
Nimefungua.
Kila mtu. Kila mtu roses.
What do you...
Kila mtu roses. We shit.
Malisafi, mbona unapenda hizi vitu?
Okay. Kila mtu. Umoja ai hatujapata guys. Umoja sasa mimi nilikuwa umoja nilikuwa na matanga huko home. Niko broke.
Pole.
Nilitoka Batanga.
Na wewe Malisafi, yule msichana uligonga na gari, story yake ilifika wapi?
Si nilimtibu mpaka akatibika.
Ulimtibu?
Nilimtibu hata mamake za nini, nilimtibu. Nilipeleka kwa nini kwa hospital, Gendia hospital, akatoka huko akapeleka kwa wenye wanamsikia mguuni, akapigwa scanning through all the body mpaka nini.
Oh, okay.
Hey, sasa nisingemtibu si mungesaa niko hapa.
Wacha watu waanikane. Mimi nilikuwa nataka kuja hapa leo kuongea na watu wangu kidogo, just to talk to them.
No.
Makena, how are you?
Hey, wale wa gifters wako wa hatari walienda wapi? Hawako saa hii wamelala.
Mimi sinanga gifters, Malisafi. Mimi I have people who I have people who support me when wanani support tu kama nahitaji nini.
Hey, juzi hapa tulikuwa tunacheza wale walitutandika. Guys, mnigift jamani.
I don't have people don't I don't have gifters. Niko na watu wenye wanani support.
Guys, hebu mnigift.
Huyu ananiambia ati sema times 3. Kwa nini? Why should I do that?
Time 3 yako imefika.
Hiyo ni times 3 ya nani? Si watu wanatuma tu gift hapa.
Yangu sijafungua, hatujafungua.
Si niwe naona imebaki 1 minute, alafu kuna huku imeandika win 0, alafu huku ni win 1. What's up? Mama.
So mimi wewe ndio uko mbele. So wewe uko na 600 coins. Mimi niko na 200. Dada unanipima rada ama?
Malisafi, what is all that? Like, what is all that 600? Si uko na 305 coins, niko na 850. See, that's just fine. Na imebaki 30 seconds, ama?
So ambia watu wako wakugive, niambie watu wangu wanigive.
No.
Hey, that thank you so much guys. Wacha nikufollow hivi.
Wewe waambie watu wako wakugift. Mimi watu wangu na chill.
Guys, I'm follow my backup account.
Mi na chill na watu wangu. I wanted to see my people today, just to spend time with them.
Na Nyanyaruki.
Nilikuwa najisikia kuja kuwaona leo.
Oh guys, mni sniper. So nani Nyanyarukia alienda wapi?
Na ni Pasolundi.
Nyanyarukia.
Si yuko tu, I think she's there. Si yuko tu.
Anaitwa Pasolundi.
Yeah. Ya alikuwa ana preach nini? Ana preach nini ya unajua alikuwa anatusi watu mkumbu mkumbu mkundu mkundu saa yote, ndio maana tukasema Pasolundi.
Yeah.
Amepotea, sijamuona.
It's okay. Like people should now what to arrest. Like at the end of the day, this TikTok.
Umekuja, alirudi kuchungulia kama bado kuna gift kwa TikTok. Umepata kama gift uliisha TikTok.
Wacha nikwambie kitu with TikTok.
Ah.
Ukishaenda chini hautarudi juu.
Yeah.
That is how TikTok is. Juzi nilienda huko kwa J-Lo, alikuwa na game J Lopez.
Ah.
Umejua Lopez alikuwa na coins 104,000. Alikuwa kwa birthday yake.
Ah.
Watu wenye walikuwanga na mamilioni, ma lions zilikuwa zinapita mamillions mamillions kwa kina huko kwa kina Rose.
Ah. Ah.
TikTok ukishaenda chini hakuna kurudi juu. Unakumbuka vile J-Lo alikuja akituambia yeye ni bibi ya nani?
Minwuye amekuja kunitusi. Minwuye, nimekufanyia nini? Mm.
Ona, unakumbuka vile J-Lo alikuja kutuambia yeye ni bibi ya Rose?
Bibi ya Rose.
Ati
Yeah, alikuja kutuambia yeye ni bibi ya Rose.
king does not talk. King will type. The king will type.
Ah. So alicheza game akabaki na alipata?
Alikuwa kwa birthday akapata 104,000 coins. Nilimwacha akiwa na 104,000 coins. Hii TikTok opportunity comes once.
Eh.
If you don't use it, that's it, it's gone. Hakuna pahali utarise TikTok ukishaanguka.
Yeah. Oh.
There's nothing. So, sahii mtu alishawahi gain kwa TikTok akaanguka chini, hautarise tena.
Mm.
I'm telling you because wale watu wenye walikuweka juu wameshaenda.
Oh.
Watu wameshaenda.
Yeah.
People have moved on. People have moved. People are moving on to other things.
Minwuye, let me meet you because I can't entertain.
Una meet wapi? Usimpandishe kwa platform please.
Ah, na mute Minwuye.
Mute. Aache kukutusi.
Ah. Ananitusima tusima mbaya hapa, nimemuentertain sasa, nimeona ni mute. In fact hata nimemblock. Wacha nimblock.
Yeah, just block her. Why should she insult you? Usikubali hivyo.
Mara ni insult ati nimwache na bwana yake. Bwana yake sasa ndio nani?
Bwana yake ni nani?
Hmm?
Oh, nani?
Anakuja kuniambia.
Bwana ya Njoki. Si MC Chris.
Oh.
MC Chris. Na MC Chris na MC Chris alikuja.
Oh, lakini MC Chris mmoja Diana Ross, I come to realize this.
Kuna kitu mbaya na yeye.
Umoja Diana Ross, by the way, I come to realize this MC Chris tunamchokosa bure. Huyu jamaa hata hatutusi. Do you know that I come to realize that? Huwa tunamchokosaga bure hata anaga mambo.
Wewe wacha kutuambia stori za MC Mchokoza bure na unajua mnakwanga naye kwa Cartel. Si ndio maana unamdefend? Kwa michango za Cartel mko huko ndani.
Kateli.
Wewe unakwanga kwa Cartel ya michango wewe Malisafi. Nakujua. Usikirie sijui.
Ah, umejua, to be honest, mimi naonaga MC Chris sijawahi. Hata for example Diana Ross right?
Unamdefend kwa sababu hapo hata alikupatia ukitaka sahi 10,000 utaenda kumpigia simu akukope. Si ni huko ndo unaombanga pesa? Ndio maana unamuongelelea hivyo. Kwani unafikiria una sijui? Mm. We, koma.
So, Diana Ross, umejua saa hii nikukuuliza MC Chris amekufanyia nini hautaniambia.
Mimi MC Chris amenifanyia nini? Hakuna. Mimi MC Chris by the way nilikosana na ile time alikuja tukakosana kwa live ya Chibri. Alafu vile tulikosana akaanza kuniita cleaner, akaenda kufungua live kunitusi mabwana yangu na kina Peter Kioi.
Ah.
Hapo ndo mimi nilikosana na yeye. Alafu ananichukulia vibaya story ya nini ongeza mate. Na hiyo story ikukuwa yangu. Mi nilipatiana platform, wasichana wakakuja wakasema story yao. Fake. Unajua kwa nini nakwambia ako fake? Kitu ya kwanza unafaa kuogopa kwa hii story yote, vile Shiro alikuwa amekuja na hizo story zimesemwa.
Ah.
What did he come out to say? Hakuna. Aliogopa kuongea juu alijua angesema kitu ya uongo, Shiro angekuja na ukweli.
Ah.
So amesema let sleeping dogs lie.
Oh.
That is what has happened. Me, I don't care what he does anyway. At the end of the day, one thing I noted about him, hii dunia sahii 2025, nani analala na wasichana wenye wamechukua kwa baa bila condom? That was a problem to me. So nikilinganisha na hizi stori za Shiro Sheri naogopa kidogo. And I've realized a lot of these influencers on TikTok, ukweli yenye mtaki kusema Malisafi, wote wanapenda hizo stori za kulalana na kurudiana na kushare wanawake.
Ah.
Wanapenda hizi stori za kushare wanawake hapa, sikudanganyi.
Ah.
Yeah.
Ah.
And the only thing why nakuheshimu kidogo kwa sababu sijaona stori zako za kushare wanawake wewe.
Silalangi na wanawake na nitaona.
Unajua hao wanaume wote vile unawaona hawa, hata hao wenye wanatokanga hapa US kwenda Kenya, wanazunguka tu kwa wanawake.
Ah.
It's just the same women.
Nani Jabilo. Mimi sikuwa najua kabila Jabilo can lower himself hivi. Jabilo mmoja alikutana na Jennifer huko Kisumu.
Jennifer, unajua anakaanga mwenda wazimu.
Mimi na by the way, huyu dem ni kama aenda pime Mathare. Na I think
He doesn't look okay. Mi huonanga ni kama anakaanga kichaa nikimuona.
mimi naona Jennifer ni kama kuna bolt Mungu amelaza kwako.
Umejua kwa ile kesi ya Frida, unajua CCTV camera ziliyotoa Jennifer akipiga Frida.
Wapi?
Si hata Jennifer alikuwa anapiga Frida. Ile siku Peter Kioi alipiga Frida kwa ba ya Jennifer.
Wapi? Oh, oh.
Hata Jennifer alikuwa anampiga the CCTV.
So ndio maana Jennifer hakuwa on na hii kesi kwa sababu alijua hii kesi itamwangukia.
Yes, CCTV ilimtoa akimpiga. Huyo Jennifer alikuwa anapiga Frida.
Ah.
Bwana, Malisafi, nyinyi hamjui vitu mingi kwa hii TikTok. Unasikia?
Ah.
Shika kesi, ushika kesi, kesi ikushike na hao watu, uende upeleke polisi, ndio utajua uchafu ya hao watu.
Ah.
Mbona mimi siku hizi nimenyamaza tu, lakini these people are very dirty.
So Jennifer alikuwa na Jabilo Kisumu na walikata room mbili.
Kwa nini? Kwani
Nyakwara alihisi peke yake. So alikuwa na Nyakwara. Nyakwara alilala peke, inasemekana alilala peke yake.
Nyakwar mama mkubwa anaenda pale watu wanaenda kulalana wasichana wadogo wadogo kwa nini? Enyewe Jennifer pia si mdogo. Jennifer na Nyakwar age mates.
Mwenye Nyakwara anaelekea 70 years.
Nyakwar ako 65 na Jennifer ako 56.
Oh, Nyakwara ni rika Tuoli. Umoja Nyakwara kanga ingekuwa Caroline sasa angefanana na Tuoli.
Nyakwar ni rika ya Jacqueline.
Oh, wako kwa rika moja. Ah.
Nyakwar na Jacqueline, Jerry Ndugu wote ni age mates.
Oh, Nyakwara mmoja ni mama mkongwe sana.
Yeah.
Wacha ni kwa, do you know Jennifer hawezi kosana Nyakwara? Ah, watu wako na masiri.
Na Benta na nani na Oto, na Otuoma wako ni 50. Rachel.
Ah.
Wako 50 years.
Mbona lazima umention jina ya Rachel jamani?
Ah. Bansi ndiye amefika, Bansi ndiye ameingia 40 sahi, lakini wao wengine wote wako above.
Rachel tuna Rachel. Abansi bado hajafika hata 30.
Watu wenye wako wadogo kwa hii platform ni Sharibanda peke yake. Sharibanda na huyu ni Lollipop. Titi Lollipop, huyu Lollipop.
Saliba Lollipop ni nani?
TP nani? TP na sana kina Sabrina. Yeah.
Oh.
Hao ndio wasichana wadogo wadogo.
Oh.
Hao ndio wasichana wadogo. Hao wengine wote ni above 50.
Oh.
Hey, lakini Hannahabenta wanijele.
Haya, Diana Ross.
Hey, huyu Hannahabenta?
Ah.
Hapana, ni mtoxic.
Eh, ule ni mkongwe, ni mkongwe. Anapenda sasa ni mkongwe.
Na ni mtoxic. Ulisikia vile alikuwa anaongea?
I think alikuwa anataka kutrend. Alikuwa anafanya kimejua ndio trend na kimegoba mwamba.
But hii kutrend yake inamuumiza.
Lakini Captain Samuja sasa hata
Imagine nilipata bibi ya ukati siku moja ati ananiongelelea. Nilimwambia madam, nitakucharaza wewe. Amesahau vile alikuja kwangu akisema hizo stori zao akilialia. Mimi wacha nimeheshimu Auka kwa sababu ya kitu moja. Sitaki mimi, wacha nikwambie Malisafi, naheshimiana na Auka.
mimi alisema atanidata.
So sitaongea, wacha niache hapo.
Eh. Ah.
Lakini nilikataza bibi yake asiwahi kunitaja tena.
Ah.
Sitaki ujinga mimi. But yuko, wacha nikwambie hata sisi polepole mtaanza kutuona tukitoka kwa social media.
Kwa kame
Mali America, where America is headed now, it's only for our safety.
ya. Ah.
Yeah. Hakuna mtu mwenye ako immune to being nini subject of deportation in this country. So it's safer for us to stay away. Yeah, pole pole tu so like pole pole mtaanza.
Ah.
So umeona watu wa US wengi wameanza kutoka TikTok.
Wameanza kutoka kama Big Daddy siku hizi sioni sana.
Watu wengi wanatoka TikTok. We are no longer like pole pole.
Dana kusema hujui yenye
Nafika 52 na simjui aje.
Ngoja ni what's happened. Mimi ni mtu wa beauty. I want to tell you this what happened. Hii kujibleach, wanawake wanapaka usiku wakienda kulala. Bleach ameogopa jua. So time amepaka usiku.
Oh, inaharibu skin. Wacha nilete charger. Eh?
Yeah, so time wanapaka usiku hii bleach, jumuja wanalala kwa kitambaa moja.
What?
So ile friction unapata hii mafuta inaendea kwa bwana. Na utapata bwana anajibleach pia pole pole na ajui. This is what I want to say, this is true story. Bleaching, hao wanawake wana bleach akina Niana, akina Nyakwar Janeko, nani tena hao wamebleach sana.
Hey.
Si ni Niana, Nyakwar Janeko, Jennifer, nani amebleach tena? Nani amejibleach tena? So hao wanawake wana bleach wenye wana date, you will find men will find a Idrisa Khalid. Jinsi uliona hata nani the wood siku hizi anakuwa ana glow kidogo because hiyo bleach. Rachel bleach guys. Rachel hiyo ndio mwili yake. So this is what I want to say. Mbona ile time wanajibleach hii mafuta wanapaka usiku. Umeona? Huu ni Cindy mgani ananigive? Huu ni Cindy mmoja ananigive.
Alafu?
Oh, Cindy pia. So mbona hii mafuta, I want to tell men avoid, kama hutaki kubleach avoid wanawake wana bleach. Because hii mafuta, mimi ni mtu wa beauty I know. Hii mafuta wanapaka hata wanaenda kulala. Umeenda ameenda kulala na unalala kitanda moja. So ile friction inafanya hiyo mafuta inapata inapaka wanaume na utapata wanaume anajibleach. So utapata wanaume maybe sometimes mahali ingine ni this is true. Mimi nawaambia. So mtu kama Boscan mmoja ana bleach. Mtu kama Boscan akilala na bibi yake na amepaka hiyo mafuta usiku, utapata bibi yake pia anajibleach. Umeona? Boscan ana bleach.
No, so hii mafuta haipiti, inaenda kwa mwili, haiendi kwa bedsheet.
Boscan huwa anajibleach. Okay, wait, this is what I want to say. Bleach, mafuta ya bleach wanapaka usiku wakienda kulala.
Na hii mafuta inakaanga tu juu, haingii.
So, umeona? Sorry, someone amepaka mafuta akienda kulala. Hiyo friction, aka friction na bibi yake. Umeona? So umeona ile mafuta inashika, so utapata huyu mtu ana bleach na hujui. Hi, thank you.
Nani huyo anakuwekea ribbon kwa kichwa kama msichana?
Umeona?
Eh?
Eh?
Mtu amekuvalisha ribbon kama msichana.
Ati?
Chekesha.
Nasanga nani amenivalisha? Hii what's that? Ni matusi ananitusi na tu.
Ni ribbon.
Usiniki tu.
Ni kama nakwambia we ni shoga. Ehe, hebu tuende nalo.
Nani ameituma? Wait a minute nimuone ni nani.
Unapoteza nini statement na unaniexplainia kitu mzuri. Wachana naye.
Ni mind your business. Okay, so this is what I want to explain. Mimi mtu wa beauty, I want to tell you guys. Mimi huwezi niambia tena. So you will find unajibleach if your wife ana bleach au if your husband kama Boscan ana bleach, you will find yourself hii mafuta inakuharibu mwili as a man or as a woman. So if your partner bleaching, eri muelewane mbleach wote, because mafuta watu wana bleach wanapaka usiku wakienda kulala. Na for example huyu dem amepaka mafuta akienda kulala usiku.
Oh.
Na for example nisema mtaka kwa munyandu wanu. So muja munyandu wanu lazima mshikane shikane.
Na akifanya dog
So lazima mshikane.
Akifanya dog style.
Eh.
Dog style mmoja karibu nani? Dog style ndio Kolo alikuwa anataka kwa nani? Kwa yule dem alimshika. Kolo karibu sasa mmoja huyu dem Kolo alichoka na dog style. Huyu dem akaamua kupanda juu. Si karibu mjulusi ya Kolo ivunjike. Huu Kolo moja wa Kayole.
Eh?
Yeah. Si karibu ule dem avunje.
Ulijuaje kabisa? Ulijuaje?
Wewe hujui hiyo matako ya huyo dem, huyo mama wa Kolo. Alikuwa na matako ukienda kubeba unaenda trip tatu. Kama unabeba matako ya huyo dem.
Umesema matako zake unaenda na trailer.
Unaenda kama unabeba na wheelbarrow unaenda trip tatu. Na sasa hiyo kuna mtu anakuvuruta mbele, anakuvuruta bado unabeba matako ya huyo dem. So Kolo alikuwa na manyanduana na huyo dem. Alikuwa kinyanduana wakaweka hiyo style unasema.
Mhm.
Kumoja mimi niko Kenya nikisema hiyo nini watanianza kunisuspend.
Eh, sema tu, sema tu, ongea, ongea, najua naelewa.
Wakaanza hiyo waliweka style ya umbwa. Wacha niseme style ya umbwa.
Eh, style ya huko.
So Kolo kuweka style ya umbwa, Kolo alichoka. So Kolo nani huyo mama wa Kolo aliamua kupanda juu. Si karibu avunje mjulusi ya Collins. Na hiyo kuseti yote huu mama ameshika mpaka Kolo.
Safi huo.
Hiyo kuseti yote huu mama ameshika mpaka Kolo akampeleka nini? Akampeleka polisi.
We basi Kolo si angeumia.
Thank you. Kolo aliumia.
But Kolo sasa anafanya biashara.
Ukola bila tupigia kelele hapo kujua karibu auliwe.
Si nimeona siku hizi Kolo anafanya biashara. He's good.
But he is doing good. Mimi naona vile biashara kuliko kwa idle kukula watermelon.
Good yeah. Ni vizuri anafanya biashara Malisafi. I'm happy for him.
Yeah, kuliko kukaa yeah.
Yeah.
Style ya umbwa. Yeah.
Sasa wewe mimi nilikuwa nataka kusalimia watu. Ni vizuri nimekuona Malisafi.
Yeah.
I'm happy to see you.
Haya, sawa, asante sana Diana.
Mimi nataka kuchezea watu wangu hii kawimbo moja alafu niende. 'Cause nilikuwa nimefanya kazi usiku, so I'm tired.
Sasa ile ya adui zangu, si roho yangu, moyo yangu, usinicheze hiyo ngoma.
Mm. Mm. Ngoja kwanza. Hii TikTok watu wenye wanajifanya eti hawakupendi kumbe wanakupenda. Watu wenye wanajifanya wakupendi wanakupenda. Unajua kama upendi mtu wacha unajua hii TikTok kitu nimegundua? Watu wanajifanya eti wanakuchukia lakini wanakupenda.
Yeah. Wacha nisome comment ingine hapa.
Kama
Wacha nisome comment mtu ameandika Boscan a bleach, Boscan ni albino. Kwani Boscan ni albino tena? Ha?
shauri yake. Unajua hapa TikTok kuna watu wenye wanajifanya eti wanachukia Diana, lakini kama Diana amefungua live lazima umzoom.
Eh. Wanakujaga mbio, wanakuja lazima.
Una zoom Diana na unachukia Diana, yaani jiheshimu, jiheshimu na ujipende.
Kuna wenye wanatusumu. Kuna wenye wanatusumu.
Jipende. Mimi huwa si zoomingi watu. Kama sikupendi na sikutaki sikuzoom. Because kwangu wewe ni takataka.
Mimi hata sinaga hiyo time.
Imagine mtu amejikaza eti una zoom. Una zoom mtu na unasema unamchukia. Eh?
Nani anakusumu?
Wacha nikuchekeshe Malisafi. Kuna mambuzi zingine ati zilikuwa zimejitokeza hapa kwa TikTok ati zinapiga simu.
Ah. Ah.
Zikarudi kusema ati zinapiga simu kuharibia Diana Rose kazi.
Ah.
Chekesha.
Walipiga. Kwani wewe walijua mali unafanya kazi?
Eh? Ati ndio nashangaa, si walisema sifanyi kazi, wakakaa hapo wanangoja.
Walijua.
Unajua bado wanangoja mpaka saa hii waone pali nimefutwa kazi.
Eh.
Mimi nawambianga mi nacheza ligi ingine juu bwana, mi sichezi ligi ya peni 2 na shilingi 6.
Mm.
Me you cannot come for me my friend.
Mm.
For you to come for me, akili lazima itangulie. Madwans, mumesikia?
Mm.
Zoomini kabisa because I am your content. Madwans.
Akina nani wanatusumu? Akina nani wanatusumu?
Madwanzi, wale madwanzi wenye wanasumbukanga hapa kwa TikTok kila siku asubuhi wana Diana Rose hawananga.
Yeah, wananga content. They can't live without us. Hawananga content.
Exactly.
Mm.
Idlers.
Idlers.
Ehe, napenda hii wimbo. Anyway, nataka kuiweka. Ile ingine ile imbe sijui ikiana ngona.
Hebu iweke.
Na sasa na sasa na sasa.
Na sasa hiyo ni wimbo gani inaitwaje? Nani ameimba hiyo wimbo?
Nani?
Ni sana na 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 na.
And it is my body. Ah, yeah, and feel my body.
Eh, na na ni na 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 da da da.
I fix up sing song, sing song, sang sang song. Eh, nani ndiye ameimba? Anatoka nani? Ni Wendy, anatoka Wendy. I'm singing my body.
Anaitwa Wendy.
And sing so king, si sang song, si sing sing, sung sang sang. Ni Wendy, Wendy nani amempiga?
Haya,
Ati atuoni meno ya juu. Dada Rosa, unaona meno ya juu?
ni hiyo, ni hiyo.
Hiyo kweli?
La la la, Madwanzi, too late. Ehe, hiyo ni dedication kwa Madwanzi, it's too late. Mngeanza mapema.
Madwanzi.
Madwanzi, mavichwa pomblo, it's too late. Jaribuni watu wako kwa ligi yenu, it's too late Madwanzi. Vichwa pomblo. Sasa dedication kwa vichwa pomblo. Ehe, haya. Kwanza niweke hii wimbo yangu yenye napenda. Haya. Ona, Malisafi.
Eh?
Nimeambiwa ni kudisconnect. Haya, dear TikTok, Malisafi does not, his life does not contain any violations, please. Nime cancel hiyo violation.
Guys, muweke love wenu.
Wacha tuweke wimbo ya Mungu. Wacha tuweke wimbo ya Mungu.
So wameanza kunireport.
Wacha niweke wimbo ya nini ya Mungu ipoeshe.
Muniweke love.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.